Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mungu amependezwa katika siku hii ya Sabato kwa mafundisho ya watakatifu tuweze kuangalia kuhusiana na imani na matendo. Tuone venye imani haikamiliki isipokuwa katika matendo, na venye huwezi kusimama na imani tu peke yake alafu utarajie kuingia paradiso. Hawezi kusimama na matendo peke yake alafu utarajie uweze kuingia paradiso. Ndio maana Mungu katika ufalme wake, katika hiyo siku ya hukumu, yuko na kitabu, yuko na kitabu na yuko na vitabu. So kitabu inaashiria imani na vitabu inaashiria matendo, vitabu inaashiria matendo ya Yesu Kristo. So katika kusimama mbele za Mungu, mshirika yoyote yule ama mchungaji yoyote yule ama katika hii imani ya Ukristo, mtu ambaye anasimama tu katika matendo peke yake, basi mtu huyu kuna kitu bado hajafahamu. Na mtu mwingine ambaye anasimama tu kwa imani peke yake, basi mtu huyu bado kuna kitu hajafahamu. Ni sawa na anasimama tu na kitabu kimoja ambacho ni kitabu cha uzima, alafu ana ignore, anapuuzia vile vitabu vingine ambavyo Mungu yuko navyo. So katika hili somo, kwa uwezo wa Mungu, ndani ya moyo wako uwe na ino picha ya imani na ino picha ya matendo, na uwe na hii picha kwamba imani haikamiliki pasipo matendo. Imani inakamilishwa kwa matendo. Na uwe na hii picha kwamba matendo hayawezi kukamilisha pasipokuwa na imani. So hivi vitabu viwili, na sapokuwa tunaangalia kwa utaratibu, acha Mungu azidi kuongea nawe na hata pia azidi kuongea na mimi. So ni vyema tuamini, tuombe, alafu tuendelee sawa na mapenzi yake Mungu. E Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa ushirika wako Bwana huu uliokupendeza Bwana. Mungu, naomba hata kwa wapendwa ambao wako Africa Repent Tanzania Bwana, naomba rehema na nehema zako Bwana ziwe juu yao Bwana. Mungu, asante kwa sababu umependezwa kutufundisha Injili katika imani na hata na matendo Bwana, na kutuonyesha kwamba mbele zako Bwana hauna kitabu tu kimoja cha uzima, bali uko na kitabu cha uzima na uko na vitabu vya matendo. Hii ni mojawapo Bwana, unataka kufungua mioyo yetu zaidi na zaidi katika maandiko yako Bwana, ili tusiwe wapuuzaji Bwana, tusisimame tu katika imani ya kwamba ni imani tu peke yake pasipo matendo Bwana, tutahukumiwa Bwana, na tusisimame tu katika matendo tu peke yake Bwana, bila imani Mungu tutahukumiwa Bwana. Mungu saidia haya yote Bwana tuweze kuyaona haya yote Bwana, yaweze kutenda kazi katika mioyo yetu, Mtakatifu wa Israeli. Asante kwa kusanyiko hili. Naomba rehema na neema hata kwa wale ambao Bwana wako katika mitandaoni Bwana. Unawafahamu ndugu zetu wapendwa Bwana, Mwendwa Mbabu Bwana, Abraham Mabanda Bwana. Wakumbuke Bwana hawa wote Bwana, sehemu zozote zile walipo Bwana. Hata kumbuka Wekesa Mtakatifu wa Israeli, kumbuka Chuma Bwana, kumbuka Sam, kumbuka Morris Bwana, kumbuka wengine wote Mtakatifu wa Israeli. Asante kwa kila uliyemweka mahali hapa. Asante kwa kila mtakatifu uliyemweka mahali hapa Bwana. Nenda ukaseme nasi Bwana, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante. So kwanza kabisa tuangalie kitabu cha Yakobo. Tuangalie kitabu cha Yakobo. Yakobo 2, tunaweza soma mstari wake ni wa 17.
Yakobo 2 mstari wa 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Yarejelea tena.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Asante. Yako inasemaje Petro?
Yakobo 2 mstari wake ni wa 17 nasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Ya, Mungu anasema imani isipokuwa na matendo, hiyo imani imekufa. So wezaona Mungu anasema imani lazima iwe na matendo. So imani kama ina matendo, Mungu anasema imekufa. Na hiki kizazi tuko pia kuko na chachu ambayo shetani anaweka. Hili ni neno la Mungu. Mungu anakuambia imani mpaka iwe na matendo. Imani kama ina matendo, Mungu anasema hii imani imekufa, na imani iliyokufa haiwezi kukuingiza paradiso. Imani iliyokufa haina tofauti na imani ambayo ibilisi yuko nayo. Imani ambayo haina matendo ni sawa na ya ibilisi. Haina nguvu, haina uwezo, haina utakatifu, haina utiifu. So mpaka hapo Mungu anafungua macho yako, anakuonyesha kwamba imani ni lazima ishirikiane na matendo. Imani ikisimama peke yake, Mungu anakuambia hilo imani imekufa, na Mungu atambui imani ambayo haina matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusoma mstari wa 19.
Hiyo Yakobo 2 mstari wa 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
Ongelea tena tafadhali.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
Yeah, Mungu anasema wewe unaamini Mungu ni mmoja. Anakuambia sawa. Sawa, hata mashetani wanaamini na hata wanatetemeka. So kwa nini anaongea kuhusiana na shetani? Ni kwa sababu shetani ako na imani ya kwamba Mungu yuko, lakini shetani hana matendo ya Yesu Kristo. Shetani hana matendo ya Yesu Kristo. Licha kuwa shetani ako na imani. So mtu yote ambaye anasema niko na imani ambayo haina kazi, Mungu anasema uko na imani ni sawa, lakini imani yako kama haina matendo, haina tofauti na shetani. Shetani anaamini na shetani anatetemeka. So unaweza Mungu anaongea kuhusiana na nini? Unaweza kuona Mungu anaweka uzito kwa sehemu zote mbili. Anaweka sehemu ya imani uzito na anaweka sehemu ya matendo uzito. So nikiwa na imani peke yake pasipo matendo, naambiwa hata shetani yuko hivyo. So imani ambayo niko nayo bila matendo ni sawa na imani ya shetani, haina tofauti. Mali shetani atachomeka, wewe pia na mimi tutaekwa. Imani bila matendo imekufa. So shetani ako na imani ambayo imekufa. Na mimi nikiwa na imani ambayo haitoi matendo, naambiwa basi imani yangu pia haina tofauti na shetani, kwa sababu ya shetani imekufa na imani yangu imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaweza angalia mstari wa 18.
Yakobo 2:18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ya, anaongea kuhusiana mtu mwenye imani lakini hana matendo. Alafu anaongea kuhusiana na mtu mwenye imani alafu yuko na matendo. So kuna watu wawili. Hawa watu hawakuanza leo. Walianza kitambo. Alafu anasema sasa kuna watu wawili hapa. Kuna mtu ambaye yuko na imani anasema yuko na imani, na kuna mtu ambaye anasema yuko na imani na yuko na matendo. Huyo ambaye yuko na imani lakini hana matendo ndo anashuka anasema hana tofauti basi na shetani. Shetani pia yuko na imani lakini haina matendo. So mtu yote ambaye yuko na imani ambayo haina matendo ya Yesu Kristo, hii imani imekufa na hana tofauti na shetani. Ndio maana akafikia 19.
So mpaka niangalie, ninaposema kwamba nimeokoka, ninaposema mimi ni mwinjilisti, unaposema mimi ni mhudumu, unaposema wewe ni mtoto wa Mungu, ni nini kinaonyesha wewe ni mtoto wa Mungu? Lazima kuwa na evidence, ushahidi. Si mimi nimeokoka. Sawa, umeokoka, ni nini kinaonyesha wewe umeokoka? Watu hawaokolewi kwa matendo. Leo Mungu ataleta kila kitu wazi. Ya, shetani ni mjanja sana katika maandiko. Mbona unaniuliza matendo? Mungu anasema ananiokoa mimi bure pasipo matendo yoyote. Yes. Lakini kuna kitu mpaka unafaa utambue pia. Mungu anapokuokoa kuna kitu anaweka ndani, ndani yako na ndani yangu. Na anasema ukiwa na imani basi hiyo aliyoweka ndani itaonekana, na ikakaza Yesu Kristo ndani. Mungu hawezi kukupatia imani na asikupatie matendo ya Yesu Kristo. Hawezi. Mtu yote ambaye ameokoka kwa wokovu wa kibibilia amepewa vitu viwili ama zaidi ya vitu viwili, lakini tunaangalia vitu viwili hapa. Mungu anahakikisha amempa imani na anahakikisha amempa matendo ya Yesu Kristo. Mungu anahakikisha ameandika jina lake kwa kitabu cha uzima na anahakikisha anampatia matendo ya Yesu Kristo atakayoandika katika vitabu vya matendo, akiendelea kukaa katika matendo hayo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anafanya kazi kwa ukamilifu, anafanya kazi full kabisa. Ni watu hawajaelewa. Mungu hajawahi na hatawahi kukupatia imani ya Yesu Kristo alafu asikupatie matendo ya Yesu Kristo. Mungu haandiki tu jina lako kwa vitabu vya uzima, samani, kitabu cha uzima cha mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu, alafu aseme kwa matendo atajitafutia. So mtu ambaye yuko na imani lakini hana matendo, huyo imani yake inafananishwa na shetani. Unaona how serious. Unaona kuna watu wanahubiri, ulikuwa huko nilikuwa huko, watu wanamfanyia Mungu kazi hata hapa pia saa zingine. Nuna mimi niliokoka mpaka niko na tarehe, mimi nilibatizwa sawa kabisa, lakini haishii hapo. Je, uko na matendo ya Yesu Kristo? Imani yako inatoa matendo? Imani yangu inatoa matendo? Kama imani yangu haitoi matendo, hujaokoka. Maanake Mungu hafanyi kazi nusu. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza soma mstari wa
Mwaka 2025 inafahamika Krismasi
tuko Yakobo 2,
ya Krismasi nchini Kenya.
unaweza kusoma mstari wa
Wiki za Krismasi ziliadhimishwa kote nchini Kenya tarehe 25 Desemba kwa mshikamano
24.
Waumini walikusanyika kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Baada ya ibada
Yakobo 2:24
wao kushirikiana kula cha pamoja na hii misingi ya
inasema, mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Rejelea tena.
Hata hivyo, mfungamano mkubwa
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Yeah. Yako inasemaje Petro? Asante.
jambo lililosababisha uboreshaji wa usafiri
Nasema Yakobo 2 mstari wake wa 24 nasema, waona kwamba
serikali kupitia
Mwaona kwamba
mwanadamu hahesabiwi kuwa hana haki,
mwanadamu
hahesabiwi kuwa hana haki kwa matendo yake,
mwaona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa na haki kwa matendo yake.
si kwa imani peke yake.
Anasema si kwa imani peke yake. Anasema mnaona si kwa imani tu peke yake mwanadamu anahesabiwa haki. Si kwa imani peke yake. Hili ni neno liko kwa maandiko. Si kwa imani peke yake mwanadamu anahesabiwa haki. Anamaanisha mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani, na hiyo imani lazima iambatane na matendo. Anasema mnaona kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani peke yake.
Wakenya wengi walitumia
Hii inamaanisha nini? Unaweza angalia mstari wa 22.
upendo na matumaini katika jamii. Hivyo Wakenya walisherehekea Krismasi mwaka huu na kuchapisha
Yakobo 2 mstari wake wa 22 nasema, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake, matendo yale.
nako langu
Rejelea tena.
hakuna kibao cha
Yakobo 2 mstari wake wa 22 nasema, waona kwamba imani ilitenda ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
Ya imani ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Imani inakamilishwa kwa njia ya matendo yake. So imani, ukipewa imani, hiyo imani inakamilishwa na matendo yake. Unaweza kusoma Maithia yako inasemaje?
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake,
Ya, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake,
na ya kwamba imani ile ilikamilishwa
na ya kwamba imani ile ilikamilishwa
kwa njia ya matendo yale.
kwa njia ya matendo yale. Tunaona imani ukipewa inahitaji kukamilishwa na matendo ambayo pia umepewa. So Mkristo wa kweli yuko na imani amepewa na Mungu katika wokovu wa kwanza, ndio na wokovu wa mwisho, katika wokovu wa kwanza. Alafu akipewa imani, hiyo imani haijakamilika, Mungu anampatia matendo ya Yesu Kristo. Anakuwa na imani na anakuwa na matendo ya Yesu Kristo, na anapaswa adumu katika matendo ya Yesu Kristo mpaka mwisho wake. So acha tuangalie. Natumai Mungu ameweka huo msingi ambao tunaenda kuangalia. Acha tuangalie Ufunuo. Ufunuo 20 mstari wake ni wa 12. Ukifika tunaweza kusoma.
Ufunuo
Ufunuo 20 mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Mungu anasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa,
Mungu anasema vitabu hivi ni vingi, kwa makini, vitabu vingi vikafunguliwa, vitabu vikafunguliwa.
na kitabu kingine kikafunguliwa
Na kitabu hiki ni kimoja, kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni cha uzima,
ambacho ni cha uzima. So tuko na kitabu kimoja ambacho ni cha uzima na tuko na vitabu vingi ambavyo vimetajwa. Tuendelee tafadhali.
na hao wafu wakahukumiwa
Na hao wafu ambao ni mimi na wewe tukahukumiwa
katika mambo hayo yaliyoandikwa
katika mambo hayo
katika vile vitabu,
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
sawasawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao, sawasawa na matendo yao. So tukisimama mbele ya kiti cha hukumu, kiti cha enzi, kiti cha Yesu Kristo, Mungu anasema kwamba Yesu Kristo yuko na Mungu yuko na kitabu, kitabu cha uzima, kitabu cha mwanakondoo. Alafu Yohana pia anasema akaona vitabu vingine, vitabu vya matendo. Vitabu vingi aliviona vya matendo, na akaona kitabu kimoja ambacho ni kitabu cha uzima, kitabu cha mwanakondoo. So mbinguni kuna aina ya vitabu viwili, kuna kitabu cha mwanakondoo, kitabu cha uzima, na kuna vitabu mali matendo ya wanadamu yanaandikwa. Alafu Mungu anasema wao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao waliotenda, sawasawa na vile alivyoandikwa katika vile vitabu. So tunaona Mungu anadili na kitabu cha kwanza, kitabu cha samani. Mungu yuko na kitabu cha uzima na yuko na vitabu vya matendo. So katika kitabu cha uzima twaingia kwa Kristo kupitia imani ya Yesu Kristo. Twaokoka kupitia imani ya Yesu Kristo. Tukishaokoka kupitia imani ya Yesu Kristo, Mungu anachukua matendo na kazi za Yesu Kristo anaziweka ndani. Tunakuwa na kitabu ndani ya Yesu Kristo. Kitabu yani kwa imani tumeandikwa katika kitabu cha uzima. Alafu katika matendo ya Yesu Kristo sasa ni zile kazi za Yesu Kristo ambazo zinamkamilisha mtakatifu mpaka mwisho.
Amen.
Hivyo ndio Mungu ameweka. So nikisimama tu kwa imani peke yake niseme niliokoka, mimi nilimwamini Yesu, mimi nilikiri, mimi nilisema sala ya toba. Sawa. Umesimama kwa imani. Hili neno limesema dhambi zangu zimeoshwa. Sawa, uko kwa imani. Lakini matendo, Sasa matendo mimi siangalii, ni sawa na kusema kwamba Mungu amenifanyia mimi kazi nusu, na huo si wokovu wa kibibilia. Matendo kama ni mabaya yanaandikwa. Kwa nini Mungu ako na vitabu aina mbili? Mbona Mungu anasema hapa kuna imani na hapa kuna matendo? Ni kwa sababu Mungu atanihukumu hivyo na Mungu atakuhukumu hivyo. Usiweke mbali matendo venye maandiko yanaweka ya Yesu Kristo. So mtu yote ambaye anasimama kwa imani moja ni sawa na shetani. Shetani akisimama hiyo siku ya hukumu katika kiti cha enzi cha Yesu Kristo, mahali Mungu amempatia mamlaka. Shetani akisimama, amini usiamini, shetani atahukumiwa kwa sababu hamwamini Mungu. Shetani atahukumiwa kwa sababu ya matendo yake maovu ambayo yameandikwa katika vitabu vya matendo. Shetani atasimama ahukumiwe eti wewe hukumwamini Mungu. Shetani anamwamini Mungu na anatetemeka. So shetani hatahukumiwa kwa sababu hajamwamini Mungu. Shetani atahukumiwa kwa sababu matendo yake ni maovu mbele za Mungu. Na ni kwa vitabu. Vitabu. Alafu Yesu ataenda kuangalia jina la shetani. Malaika ataenda kuangalia jina la shetani katika kitabu cha uzima la shetani litakosa. Ni kwa nini limekosa? Ni kwa sababu matendo ya shetani kuanzia mwanzo yalikuwa maovu. Shetani anaitwa muuaji tangu mwanzo, shetani anaitwa baba wa uongo. Haya yote ni matendo yameandikwa katika vitabu vya matendo mbele za Mungu na kalamu ya Mungu ya chuma na ncha ya almasi. So kusema naamini, kila mmoja anasema hivyo, na shetani atasimama kwa kiti cha hukumu na atasimama na maandiko, atasimama na maandiko. Yakobo anasema wewe unaamini? Yakobo 2:19 anakuambia mimi pia naamini. Lakini ikifunguliwa matendo ya shetani, Mungu anasema shetani hauna matendo ya Yesu Kristo. Shetani unaikwa kwa ziwa la moto milele na malaika zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wezaona kuna hitaji mimi na wewe ya kuangalia imani Mungu aliyotupatia isiwe kama ile ya shetani ambayo haina matendo ya Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu utarejelea tena. Shetani atahukumiwa kwa sababu hajamwamini Mungu. Yakobo 2 inasema hivyo 19. Shetani anaamini na anatetemeka.
Yakobo 2:19 sema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini kuwa Mungu ni mmoja?
watenda vyema, na shetani nao wanaamini
Watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
na kutetemeka.
Hata ameshinda wanadamu, yeye anaamini na anatetemeka. Anatetemeka. So hata hukumiwa kwa sababu atetemeki, hata hukumiwa kwa sababu muamini Mungu, anahukumiwa katika matendo aliyoyatenda. Na hiyo ndio hukumu ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So natumai Mungu ameweka msingi. Sasa tunaweza kuflow kwa uwezo wa Mungu kwa ule ujumbe ambaye Mungu ametaka tuendelee nao. Tunaweza soma Wagalatia, wokovu wa kwanza kabisa, naangalia imani jinsi mwanadamu anavyookolewa. Wagalatia 2, unaweza nisomea King James tafadhali, Biblia ya Kimombo. Kama hauna ya Kimombo unaweza kusoma tu ya Kiswahili alafu nitasoma ya Kimombo. Unaweza kusoma hiyo yako Mike, ni sawa. Wagalatia 2:16. Petro, kama umefika unaweza kusoma.
Wagalatia 2 mstari wa 16 nasema, hai tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria.
Yes, rejelea tena hiyo yako. Wewe. Petro.
Wagalatia 2:16, hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Mpaka hapo Mungu anasema mwanadamu hahesabiwi haki.
Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Mwanadamu hahesabiwi haki. Mungu anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo. Tafadhali, tafadhali hapa kwa makini. Tafadhali na kusihi kwa uwezo wa Mungu hapa kwa makini.
Mungu anasema mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo. Mwanadamu akizaliwa hana tendo lolote la kumuingiza mbinguni. Mwanadamu akizaliwa matendo yake yote ni sawa na tambara chafu. So hatuongei kuhusiana na mwanadamu kuokolewa kwa matendo yake na kuingia mbinguni kwa matendo yake. Elewa tafadhali. Mungu anasema kuanzia mwanzo mwanadamu haokolewi kwa matendo. Mungu anaongea kuhusiana na matendo ya mwanadamu. Kama wana matendo yake, kama wakizaliwa kutoka tumboni mwa mamake ni mwenye dhambi na kuna matendo ambayo atatenda, mengine mazuri, mengine mabaya. Mungu anasema haya yote mazuri na mabaya ni mabaya mbele za Mungu, kwa sababu si matendo ya Kristo, haya ni matendo yake, na mwanadamu hana tendo hata moja la kumuingiza paradiso. Hana tendo hata moja la kumhesabia haki. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mwanadamu ahesabiwi haki kwa njia ya matendo. Elewa, anaongea kuhusiana na matendo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wagalatia 2:16 tasoma. Ali nikujua kuwa mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
So mwanadamu anahesabiwa haki. Weza kutulia kukaa hapo alafu uendelee tu mpaka hapo. Mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani. Rejelea tena hiyo sentence kwa
Bali kwa imani ya Kristo Yesu.
So mwanadamu anahesabiwa haki si kwa matendo yake, lakini anahesabiwa haki kwa imani ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo ni nini? Imani ni kuwa na uhakika bayana mambo ambayo hayaonekani. So ile imani ambayo iko kwa Yesu, kwamba Yesu ana imani kwamba niko na uhakika na ile kazi nimeifanya ya kukuhesabia haki. Hiyo imani ya Yesu Kristo ndio inakupatia wewe wokovu. Ile imani iko ndani ya Yesu ndio inakupatia wewe wokovu. Si imani kutoka kwako. Hauna imani, sina imani, sina matendo. So Mungu anasema hakuna chochote chako kinaweza kupatia wokovu ama kinaweza kukuhesabia haki. Mungu anasema unaokolewa kwa imani ya mwingine. Imani ya Yesu Kristo ndio inakupatia wewe haki. Imani ya Yesu Kristo ndio inanipatia mimi haki. So mtu yote ambaye ameokoka, hajaokoka kwa sababu ametenda, ameokoka kwa sababu na lile tendo ambalo Yesu amemtendea, na kwa imani ya Yesu Kristo akapewa wokovu. Rejelea tena hiyo sentence. Yeah.
Bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Bali kwa imani ya Kristo Yesu
Sisi tulimwamini Kristo Yesu
sisi tulimwamini Kristo Yesu.
ili tuhesabiwe haki
So tulimwamini, tunamwamini Yesu ili tuhesabiwe haki. Na maanisha kuna matendo yoyote hapo yetu.
kwa imani ya Kristo,
Kwa imani, kwa imani ya Kristo,
wala si kwa matendo ya sheria.
wala si kwa matendo ya sheria.
Maana matendo ya sheria
Maana matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Inafaa uelewe sheria pia inazungumziwa hapo ni sheria ya mwili, sheria ya sin and death, sheria ya dhambi na mauti ndio inazungumziwa hapa. Si ile sheria ya kiroho baada ya mtu kuokoka inakuwa ndani yake. Si ile sheria kwamba usizini, usizini na baki usizini, usiibe na baki usiibe, waheshimu wazazi haiondoki, itabaki hapo hapo. Si hiyo tunaondoa. Ni kwa sababu Mungu alisema usizini na ukaendelea kuzini. Mungu alisema usiue na ukaendelea kuua. So Mungu akasema hauna matendo yote ya kuhesabia haki isipokuwa unahesabiwa haki kupitia imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
So unaweza kusoma, natumai waelewa jinsi mwanadamu hana matendo ya kumhesabia haki. Unaweza soma Isaiah 64:6. Isaiah 64:6. Maithia unaweza kusoma.
Isaiah 64:6 inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyo iliyotiwa unajisi.
Na matendo yetu yote ya haki, yani matendo yetu yote mazuri yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Sisi sote twanyauka kama jani,
Sisi sote tunanyauka kama jani.
na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondokavyo.
Yeah, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondokavyo. Weza rejelea tena tafadhali.
Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu.
kwa matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Mpaka hapo ni sawa. So, weza ona venye Mungu anasema matendo yako yote, matendo yangu yote. Mungu anasema ya haki, ya haki inamaanisha yale mazuri. Matendo yako yale mazuri kabisa, matendo yangu yale mazuri kabisa. Mungu anasema haya ni tambara bovu, ni tambara chafu. Umeelewa? Matendo yake inamaanisha yale yako mazuri. Sichanganyikiwe, kuna mahali tunaelekea. Na mahali tunaelekea. So mwanadamu anaokolewa kwa matendo yake kwanza? Haokolewi kwa matendo yake. Maanake Mungu anasema matendo yake yote mazuri ni kama tambara chafu lililotiwa unajisi. So mwanadamu anaokolewa kwa matendo ya nani? Mwanadamu anaokolewa kwa matendo ya Yesu Kristo. Mwanadamu anaokolewa kwa imani gani? Kwa imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio wokovu sasa. Baada ya kupata ufunuo wa dhambi zako, baada ya kupata huzuni ya kiungu, baada ya kupewa toba na Mungu, ya kugeuzwa kutoka kwa maovu yako, baada ya matunda ya toba kuonekana, alafu Mungu anakupatia imani ya Yesu Kristo, unapata kuamini kazi ya Yesu Kristo. Na kwa hiyo imani ya Yesu Kristo, matendo yako yote maovu yanafutwa katika vitabu vya matendo. Unakuwa huna tendo lolote baya. Dhambi zako zote na zangu zote zinafutwa, na wasina dhambi na sina matendo yote mabaya katika vitabu vya matendo. Alafu Mungu anaandika jina lako katika kitabu cha uzima kwa sababu umemwamini nani? Yesu Kristo. Umeelewa? Acha turudi tena Wagalatia. Wagalatia 2. Acha turudi tena Wagalatia 2 mstari wa 16.
Wagalatia 2 mstari wa 16 asema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Rejelea tena sehemu ya A na B.
Hali hatukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Ya mwanadamu anahesabiwa, hahesabiwi haki. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo. Matendo. So mwanadamu ana matendo, bali anahesabiwa haki kwa imani ya Yesu Kristo. So huo ndio wokovu. Si matendo yako. Hauna, sina. Alafu kwa imani ya Yesu Kristo na kwa tendo la Yesu Kristo, Mungu anakuhesabia wewe haki na ananihesabia mimi haki. Angalia Warumi tafadhali. Warumi 5 mstari wa 19. Ukifika soma tafadhali.
Warumi 5 mstari wa 19 nasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Ya tunaona Adam anatenda tendo ambalo ni la kuasi. Adam anatenda. Wewe unakuwa mwenye dhambi. Mimi nakuwa mwenye dhambi kwa sababu Adam ametenda.
Alafu tunaona mtu mwingine ambaye ni Yesu Kristo anatenda kwa kutii. Alafu unahesabiwa haki kwa matendo ya Yesu Kristo. Umeelewa? Adam ametenda, umehesabiwa dhambi. Alafu Yesu anatenda, unahesabiwa haki. So mwanadamu anahesabiwa haki kwa tendo la haki la Yesu Kristo, si kwa chochote kile ambacho amekifanya. Weza soma 18.
Warumi 5:18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Ya asante. Kwa tendo moja la haki. Kwa tendo moja la haki. Ili tendo moja la haki ni tendo la Yesu Kristo. So Yesu anatenda tendo la haki, alafu kwa hili tendo Yesu amelitenda, unapoliamini unahesabiwa hiyo haki ya tendo la Yesu Kristo, unakuwa mwenye haki. Ndio maana Mungu anasema mwanadamu haokolewi kwa matendo, bali anaokolewa kwa imani ya Yesu Kristo na tendo la haki la Yesu Kristo.
Amen.
Rejelea tena mstari wa 18, hiyo yako inasemaje?
Katika Warumi 5 mstari wa 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki
Kadhalika kwa tendo moja la haki.
watu wote walihesabiwa haki
Mungu anasema watu wote kwa tendo moja la haki, watu wote watahesabiwa haki kwa hili tendo moja la haki yenye uzima.
yenye uzima.
So Adam alitenda tukahesabiwa dhambi. Mungu anasema Yesu pia alitenda, na kwa tendo ambalo Yesu ametenda, mwanadamu ana matendo yake ya kuhesabiwa haki. Anapoamini kwa imani ya Yesu Kristo anahesabiwa haki, na hiyo ndio wokovu. Baada ya kutambua dhambi zako, baada ya huzuni ya kiungu, baada ya matunda ya toba kuonekana, baada ya toba na matunda ya toba kuonekana, Mungu anakupa imani ya Yesu Kristo. Alafu unaamini ile tendo la Yesu Kristo aliyokutendea, na kwa tendo hilo, kwa imani ya Yesu Kristo unapokea imani, unapokea haki, unapokea msamaha wa dhambi. Hii ndio sura ya wokovu. So ukiona Mungu anasema tunaokolewa kwa imani, lazima ujue si matendo yako, ni imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Ni tendo la nani? La Yesu Kristo. Hapo Mungu anataka uelewe, huo ndio wokovu. Hiyo ndio kuhesabiwa haki. So naamini hakuna sehemu ambao haujaelewa. So tukishahesabiwa haki, tuangalie Waefeso. Tuangalie Waefeso 2. Waefeso 2. Waweza anza mstari wa 8.
Waefeso 2 mstari wake wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi yako, haikutokana na mimi na wewe.
ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa. Biblia zingine inasema ni zawadi, ni zawadi ya Mungu. Sawa sawa. So wokovu ni zawadi ya Mungu. Unaweza mpa hiyo Biblia ya neno. Mungu anasema wokovu ni zawadi, haitokani na nafsi yako, haitokani na nafsi yangu. Wokovu ni zawadi, yafaa uelewe kuna mahali tunaelekea tafadhali. Wokovu ni kitu ambacho Mungu amekuzawadia kupitia imani ni ya Yesu Kristo, matendo ni la Yesu Kristo. Unapoamini unapewa hiyo wokovu. Waefeso 2.
Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa kwa neema,
kupitia kwa imani,
mmeokolewa kwa neema kupitia kwa imani,
Nayo haitokani na nyinyi wenyewe.
Nayo haitokani na nyinyi wenyewe.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Hii ni zawadi. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Amen.
Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema ni zawadi. Haitokani na nafsi yako, ni zawadi. Naweza soma mstari wa 9.
Waefeso 2 mstari wake wa 9, si kwa matendo,
Si kwa matendo,
ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yoyote asije akajisifu. So si kwa matendo, Mungu anasema, ili usijisifu. Hauokoki kwa matendo. Mungu anasema si kwa matendo, ni zawadi. Imani ni ya Kristo, tendo ni la Kristo. Unapopata huzuni ya kiungu, unapofahamu dhambi zako, pata huzuni ya kiungu, pata toba, matunda yameonekana, Mungu anakupa imani ya Yesu Kristo. Alafu unaamini ile kazi ambayo Yesu amefanya, lile tendo la haki, unahesabiwa haki. Mungu anasema ni zawadi, haitokani na matendo yako wala matendo yangu. So naamini kila mmoja ameelewa wokovu ni nini. Imeisha.
Tuseme.
Sawa. Tumesoma kwa Efeso 2:8 na 9. So baada ya hii kufanyika, Mungu anaandika jina lako na jina langu kwa kitabu cha uzima. Acha tuangalie Ufunuo 21:27. Ufunuo 21:27. Baada ya kusikiza Injili, kuona dhambi zako, mimi kuona zangu, baada ya kuendelea kusikia, baada ya kupata huzuni kutoka mbinguni, huzuni ya kiungu, baada ya kuhuzunika, kuzikiri dhambi zako kwa uwezo wa Mungu, kupata toba kutoka kwa Mungu, kugeuza mawazo yako, kugeuza moyo wako, kugeuza mfumo wa maisha yako kwa nguvu za Mungu, hautendi tena yale maovu kwa uwezo wa Mungu. Unapozidi kuendelea, zidi kuendelea, Mungu anachukua imani ya Yesu Kristo, anaweka ndani yako. Unapata kuamini lile tendo la haki la Yesu Kristo amekufanyia. So Yesu anaweka, Mungu anaweka imani ya Yesu Kristo ndani yako. Unaamini tendo la haki ya Yesu Kristo, alafu Mungu anakuhesabia haki, inakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa umeokoka bila chochote ambacho umekifanya. Imani ni ya nani iliyokokoa? Ya Yesu Kristo. Tendo ni la nani limekokoa? La Yesu Kristo. Bila chochote. Hii ndio wokovu pasipo matendo. Umeelewa? So unaweza soma
Ufunuo 21 mstari wake wa 27. Na ndani yake haitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale
bali wale
walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. So Mungu anasema unaposikiza Injili, ukishaokoka, jina lako linaandikwa kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Jina langu pia linaandikwa. So jina lako linaandikwa, jina langu linaandikwa, licha kuwa kizidi kusoma maandiko, lakini hataki kwenda hapo, licha kuwa Mungu anaandika kabla kwa misingi ya ulimwengu. Lakini kwa mujibu wa mafundisho katika utaratibu, mimi na wewe tuzidi kuelewa ni wakati gani sasa jina langu na jina lako linaandikwa. Ni wakati umepata imani ya Yesu Kristo na ukapata zawadi ya kuokoka, ukapata kuhesabiwa haki kwa tendo la Yesu Kristo. Hapo jina lako na jina langu linaandikwa katika kitabu cha mwanakondoo, kitabu cha mwanakondoo, kitabu cha uzima cha mwanakondoo unaandikwa pale.
Amen.
So paka hapo umetenda tendo lolote jina lako kuandikwa kwa kitabu cha uzima cha mwanakondoo? No. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waweza rejelea hiyo Biblia yako.
Asante. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Hivyo ndio Mungu anasema. So unapookoka Mungu anakuandika kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mpaka hapa tumeangalia sehemu ya wokovu kupitia imani. Sawa sawa, tumeangalia sehemu ya wokovu kupitia imani. Waweza kusoma Ufunuo to confirm kile ambacho Mungu anasema. Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika kile kitabu,
Katika vile vitabu.
vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Yeah, tumeona kitabu cha uzima ni mahali majina yanaandikwa na yanaandikwa wakati tunaokoka. Alafu tunaona vitabu vya matendo pia viko mbele za Mungu, na tunaona wafu wanaenda kuhukumiwa sawa sawa na yale wameyatenda. So tunaona mara kwanza kuna imani, kitabu cha imani, kitabu cha imani cha mwana kondoo. Tunaingia kwa imani bila chochote ambacho tumetenda. Tunaingia kwa imani ya Yesu Kristo, tunaingia kwa tendo la haki la Yesu Kristo. So hiki ni kitabu cha imani, kitabu cha uzima. Lakini haishii hapo. Mara kwanza tumesoma kwa uwezo wa Mungu, Mungu anasema kwamba imani isipokuwa na matendo imekufa. Mungu ana kitabu kimoja tu cha uzima. Mungu ako na kitabu cha uzima cha mwana kondoo na ako na vitabu vya matendo. So unapookoka kwa imani ya Yesu Kristo na kwa tendo la haki la Yesu Kristo, Mungu anaweka matendo ya Yesu ndani ya moyo wako. Naweza nisomea hiyo Biblia yako tafadhali, Ufunuo. Kuna matendo hapa Mungu anaweka. Mungu amekupatia imani ya Yesu Kristo, si ndio? Wagalatia tumesoma Wagalatia 2 mstari wa 16. Mungu anakupatia imani ya Yesu Kristo. Mungu akishakupatia imani ya Yesu Kristo pia anakupatia pia matendo ya Yesu Kristo. So tuangalia mfumo mwingine. Tuangalia matendo hapa sasa, ili imani iambatane na matendo. Na hiyo ndio kuingia paradiso.
Amen.
Ya, tunaweza soma Ufunuo, hiyo Biblia yako na tumai iko sawa. Ufunuo 2 mstari wa 26. Ufunuo 2:26.
Ufunuo 2 mstari wa 26 unasema, na yeye ashindaye
Na yeye ashindaye
na kuyatunza matendo yangu
na kuyatunza. Yesu anasema yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu
hata mwisho,
hata mwisho. Kuyatunza matendo yake hata mwisho,
nitampa mamlaka juu ya mataifa.
nitampa mamlaka juu ya mataifa. Yesu anasema yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu mpaka mwisho. Kumbuka tumesoma Wagalatia 2:16 kwamba tunaokolewa kwa imani ya Yesu Kristo. Mungu anapotupatia imani ya Yesu Kristo hatuachi bila matendo. Mungu anachukua matendo ya Yesu Kristo anaweka pia ndani yetu. So tunakuwa tumeokoka kwa imani ya Yesu Kristo, tunakuwa nayo ndani ya vitabu zamani, ndani ya kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Alafu Mungu anatupatia matendo ya Yesu Kristo tuyatunze, anayaweka ndani yetu. Alafu unakuwa na imani ya Yesu Kristo, imani, alafu unakuwa na matendo ya Yesu Kristo. Unakuwa na kile ambacho kimefanya uandikwe, niandikwe katika kitabu cha uzima, na pia nakuwa kile ambacho kinafanya niandikwe katika vitabu vya matendo. Wapewa matendo ya Yesu Kristo, samahani, wapendwa, napewa, wapewa imani ya Yesu Kristo, alafu Mungu anachukua matendo ya nani? Ya Yesu Kristo anakupatia. Inakuwa uko na imani ya Yesu Kristo na matendo ya Yesu Kristo, na unapaswa nitembee katika hayo matendo.
Nayo mafundisho, hiyo inaitwa discipline, nidhamu, hiyo doctrine mpaka mwisho. So kuna matendo yako mengine utatoa mahali? Hakuna. Mungu anakupa vitu vingapi kutoka kwa Yesu Kristo? Mtu anaweza sema moja.
Imani, matendo.
Very good. Hivyo. Na hiyo kazi Mungu anahakikisha amekupatia ili uwe mkamilifu ukisimama katika vitabu vingapi? Aina ngapi?
Aina mbili, cha uzima wa milele na cha matendo.
Cha kwanza, very correct. Mungu akubariki. Sio kazi Mungu amemaliza. Halafu Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Anajua uwezi, anajua siwezi. Mungu anakupatia, ananipatia, ninakupatia Roho Mtakatifu. Anakupatia Roho wa Kristo mwenye hayo matendo. Mungu anakupatia mwenye hiyo imani na anakupatia mwenye hayo matendo. Anamweka ndani yako na anamweka ndani yangu ili atuongoze katika hayo matendo na katika hiyo imani. Naweza angalia Wagalatia 4 mstari wa 6. Wagalatia 4.
Wagalatia 4 mstari wake wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Na kwa kuwa nyinyi mumekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu,
Mungu alimtuma Roho wa mwanae ambaye ni Yesu Kristo mioyoni mwenu,
aliaye Abba, yaani Baba.
aliaye Aba, yani Baba. Asante. Yako inasemaje Petro? Wagalatia 4:6.
6 nasema, na ya kuwa ninyi mmekuwa wana,
Nyinyi mumekuwa wana.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba.
mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani ni Baba.
So Mungu anatupatia Yesu. Roho wa Kristo anakuwa ndani yetu. Umeelewa? Mwenye imani umepewa, mwenye matendo yake pia umepewa, ambaye ni Yesu Kristo. Sasa uenende katika hayo matendo mpaka mwisho. Hii ndio wokovu. Naweza angalia pia Mungu anaandika amri zake. Haya ni mambo, hizi ni zawadi Mungu anakupatia. Mungu anajua utahukumiwa kwa amri yake. Mungu anajua utahukumiwa kwa amri zake. Mungu anajua mwanadamu atahukumiwa kwa amri zake. Mungu anajua. Kwa sababu kukiwa na vitabu vya matendo, matendo yanatokana na amri ya kiroho. Mungu anaikamilisha amri yote. Sheria inakamilishwa ndani yetu. Inakuwa si sheria ya kimwili, lakini inakuwa sheria ya kiroho. Matendo masafi ya sheria, matendo ya haki ya sheria yanayekuwa ndani yako. Kwa nini yanayekuwa ndani yako? Ni kwa sababu utahukumiwa sawasawa na yale unayatenda. So Mungu anachukua sheria yote na haki yake, anaiweka ndani yako na ndani yangu. Kile ambacho Roho wa Mungu anasisitiza ni kwamba anataka uone hakuna tendo lako lolote litatoka ili uingie paradiso, hata katika wokovu. Kama utaingia ni kwa sababu ya matendo ya Yesu Kristo, na kama hautaingia ni kwa sababu kuenenda katika matendo ya Yesu Kristo. Naweza angalia Wagalatia, samahani, Waibrania 10, naweza soma mstari wa 16 tafadhali.
Waebrania 10.
10 mstari wa 16.
Waebrania 10 mstari wake wa 16. Hii ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao
Mungu anasema nitatia sheria zangu mioyoni mwao
na katika nia zao
na katika nia zao, katika akili zao, katika mind zao.
nitaziandika.
ndipo anenapo.
Nitaziandika. Mungu anasema nitaweka sheria yangu. Kwa nini Mungu achukue sheria aiweke ndani ya moyo wako, akupatie roho ya Kristo, akupatie imani ya Kristo, akupatie matendo ya Kristo? Ni kwa sababu kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele ya hizo sheria na Mungu atatuhukumu. Kile ambacho kinaandikwa ni matendo. Matendo yanatokana na sheria. Mungu akisema usizini, anamaanisha usizini, usiibe, usiibe. Nisishuhudie uongo, nisishuhudie uongo. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mungu anamaanisha hivyo. Usishuhudie jirani yako uongo. Usitamani chochote cha jirani yako, usiwe na miungu mingine. Na watu ambao waliwekwa kwa ziwa la moto ni wachawi. Wachawi wako na miungu mingine. Wazinzi, wazinzi wako na miungu mingine. Washerati, makahaba, malaya wamevunja amri ya Mungu, usizini, wamezini. Hao ndio Mungu anasema wataingia katika ziwa la moto, Ufunuo 21:8. So ni nini na wahukumu? Ni sheria, ni amri ya Mungu inawahukumu. Ndio maana Mungu anaweka amri yake ndani yako na ndani yangu ili Roho wa Kristo atuongoze katika matendo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So acha turudi Waefeso. Waefeso 2. Waefeso 2 unaweza soma 8, 9, alafu taangalia hapo kwa 10.
Waefeso 2:8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
Ya wokovu mpaka hapo, wokovu ni bure, ni zawadi ya Mungu. 9.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Ya Mungu anasema si kwa matendo yako, wokovu si kwa matendo yetu. Sawa sawa, ni kwa imani ya Yesu imekuwa ndani yako unahesabiwa haki, na kwa tendo la haki la Yesu unahesabiwa haki, unaokoka. Sawa, mstari wa 10.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tumetenda matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuenende nayo.
Rejelea tena.
Waefeso 2 mstari wake ni wa 10.
Yeah.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Yeah, unaweza ona haya matendo Mungu anayatengeneza. Mungu anayatengeneza. So katika Waefeso 2:8 wokovu ni zawadi. Waefeso 2:9 Mungu anasisitiza wokovu si kwa matendo yako wala matendo yangu. Alafu ukishaokoka sasa bila matendo yako, Mungu anachukua matendo ya Yesu Kristo ambayo Mungu ameyatengeza, alafu anayaweka ndani yako. Umeelewa? So verse 10 ni muhimu. Verse 8 kweli ni kuokoka ni zawadi, ni bure kwa sababu ni zawadi Mungu amekupatia. Verse 9 Mungu anasema si kwa matendo yako. Alafu verse 10 Mungu anachukua matendo ambayo yamewekwa hata kabla tuokolewe. Matendo ambayo Mungu amehifadhi. Matendo ambayo Mungu amehifadhi. Naye matendo Mungu anayachukua anaweka ndani yako na anaweka ndani yangu. Ili tukisimama mbele za vitabu vya matendo, kuna yale matendo Mungu aliweka ndani yetu, tuhesabiwe haki hata katika vile vitabu. So uwezaona kuokoka, unapookoka unakuwa imani na unakuwa nini? Matendo ya nani? Yeah. Ndio Waefeso 2:10. So shetani wanaziba watu wafike Waefeso 2:8 na 9, watu wabaki hapo. Alafu wanakuwa na imani kama ya nani? Ya Ibilisi, kwa sababu imani inakuwa haina matendo ya Yesu Kristo. Wanaishi maisha machafu alafu wanakiri wameokoka. So paka hapo natumai Tuangalie tena Ufunuo 2:26. Biblia yako tumeona yaleta wazi hilo neno. Ufunuo 2:26.
Ufunuo 2:26. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Ya hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anaita matendo yangu. Yesu anasema matendo yangu. So haya matendo tumepewa na Yesu Kristo, haya matendo tumepewa na Mungu, tunafaa tuyatunze mpaka mwisho. Nani anatunza? Mtunzi mwenye hayo matendo tayari Mungu amemweka ndani. Kwa Galatia tumesoma 4 mstari wa 6. Mungu akachukua roho wa Kristo akamweka ndani yetu, ndani ya mioyo yetu. So kuna mtu aliyeokoka kweli atashindwa kuishi maisha yale ambayo Yesu ameishi. Atashindwa kutoa matendo ya Yesu Kristo kwa sababu Yesu anayatenda. Atashindwa. Na kama anashindwa basi inamaanisha hana matendo ya Yesu Kristo. Inamaanisha hana Kristo mwenye matendo amuongoze. Inamaanisha hana amri za Mungu hazijaandikwa katika moyo wake na hata katika maende zake. Ndio maana Yesu akasisitiza akasema mti mbaya hauwezi kutoa matunda mazuri, na mti mzuri akasisitiza hauwezi kutoa matunda mabaya. Inamaanisha mti mzuri uko na uhakika wa kutoa matunda mazuri na ung'ang'ani. So natumai mengi Mungu anashughulikia. Hata turudi sasa katika Yakobo mahali tulianzia. Rudi katika Yakobo 2, unaweza anza 17, Yakobo 2:17.
Yakobo 2:17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Unaweza anza 14, samahani, hata tuanze 14.
Yakobo 2:14.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 14.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba ako na imani
lakini hana matendo?
lakini hana matendo?
Je, ile imani
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
yaweza kumwokoa?
Anasema kuna mtu anasema yuko na imani lakini hana matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusiana na imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tunaongea kuhusiana na matendo ya nani? Ya Yesu Kristo. So mtu akiokoka, imani inawekwa alafu matendo yanawekwa. So kukawa na baadhi ya watu ambao wanasimama tu katika imani, wanasema nimeokoka, nimekiri, nimetubu. Lakini wanaishi maisha yao, wanasema usinihukumu nje mimi. Lakini anauliza kwamba je, mtu ambaye anasema yuko na imani lakini hana matendo, je, hiyo imani inaweza kumuokoa? Anauliza swali. Unaweza kusoma mstari wa 24. Acha Petro asome 24. Yakobo 2:24.
Yakobo 2:24 anasema, waona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Hiyo yako inasemaje? Hebu
Yakobo 2:24 anasema, waona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa hana haki kwa matendo yake,
hiyo inasoma vibaya.
si kwa imani peke yake.
Kuna mali na twist. Hebu soma. Hebu mpatie hiyo ya neno hapo. Mpatie maita hiyo ya neno. Some hiyo ya neno.
Yakobo 2:24. Mnaona ya kwamba
Munaona ya kwamba
mtu huhesabiwa haki
mtu Huhesabiwa, tafadhali, unaona ya kwamba mtu huhesabiwa haki
kwa yale anayotenda,
kwa yale anayoyatenda,
wala si kwa imani peke yake.
wala si kwa imani peke yake. So kuna neno kidogo hapo nikiangalia ya kimombo inasema you see then how that by works, inasema kwa kazi. Mnaona ya kwamba kwa kazi a man is justified. Kwa kazi, kwa matendo yake mwanadamu anahesabiwa haki na si kwa imani peke yake. Sasa waweza soma 14, sawa sawa, waweza soma 14 alafu usome na 24. Lakini 24 utasoma Biblia ya neno. 14 unaweza kusoma tu hiyo ambayo umeisoma, haina shida, ama zote unaweza soma neno ni sawa. Hebu soma neno zote. Yakobo 2
Yakobo 2 mstari wake wa 14.
4.
Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa?
4. Yeah.
Kwa 24. Yakobo 2:24. Mnaona ya kwamba mtu huhesabiwa haki kwa yale anayotenda, wala si kwa imani peke yake.
Yeah. 14 anauliza swali. Anauliza mwanadamu anaweza kuhesabu, mwanadamu anaweza kuokoka akiwa tu na imani bila matendo. Anasema huyu yuko na imani lakini hana matendo. Je, anaweza kuokoka? Anasema no, hawezi kuokoka. Alafu 24 anasema sasa mnaona mwanadamu anahesabiwa haki kwa matendo na plus imani. Mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani ya Yesu Kristo na kwa matendo ya Yesu Kristo. Hizi zinafaa ziambatanishwe, hakuna kuseparate hizi vitu viwili. Na hiki kizazi tuko kimepotea kweli, kimepotea kupotea kiasi kwamba hata haya kwa uwezo wa Mungu yangekuwa yanahubiriwa tu bila kutumia Biblia, na licha kuwa iwe yako hivyo mbinguni, kila mmoja wengi wangekataa. Katika kizazi hiki nani atakuacha umwelezee mtu bila Biblia kwanza? Umeona Jofu? Hii kitabu fulani Yakobo 2 mstari 14 inasema kuna mtu yuko na imani lakini bila matendo, na hiyo haiwezi kumuokoa. Mstari wa 28 inasema mwanadamu anaokolewa kwa kile anakitenda. Tunajua ni matendo ya Yesu Kristo na kwa imani, si kwa imani peke yake. Atakwambia hayo ni mapotofu. Ni kwa sababu gani? Udanganyifu tayari umeenea. Lakini hata mimi na wewe pia hatungekubali. Mimi pia ningeshindana pengine, lakini kwa sababu ya neno la Mungu liko wazi, inabidi nitupilie mbali kile ambacho nafahamu na kile ambacho ulimwengu unasema, nikubaliane na kile ambacho kimeandikwa. Ni sawa na Mungu anasema mtu ambaye anasimama mbele za Mungu tu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, na anamwambia Mungu, Mungu usifungue hivyo vitabu vyangu vya matendo, mimi nitafute tu hapo katika hicho kitabu cha uzima. Hii ni kiburi. Hiyo ni sawa na kusema mimi niko na imani, nasimama na kitabu kimoja ambacho ni kitabu cha uzima na Yesu Kristo. Usijaribu kufungua hivyo vitabu vyangu vya matendo. Mimi siingii mbinguni kwa sababu ya matendo. Hiki kifunge, nitafute hapo Yesu Kristo. Hii ni kiburi. Ndio hii kizazi iko hivyo. So ili tuoshwe kwa haya yote, lazima tuje tu kuona neno linasemaje, alafu nikubaliane na neno vile lilivyo na nielewe, maana sielewi nielewe. Imani ni ya Yesu Kristo, matendo ni ya Yesu Kristo. Kitabu cha uzima ni cha Yesu Kristo. Vitabu vya matendo, matendo yanayoangaliwa pale ni ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza soma 17 sasa. Yakobo 2:17.
Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Yeah. Asante. Mungu anasema imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Ni sawa na mtu ambaye anasema yuko na imani ya Yesu Kristo lakini hana matendo ya Yesu Kristo. Na unajua mtu atasimama katika vitabu vya matendo. Then Mungu anasema huyu mtu imani yake imekufa. Shuka chini.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Yeah, anatoa mfano watu wawili ambao wako leo. Mtu mmoja anaamini imani ya Yesu Kristo ina matendo ya Yesu Kristo na anaishi hivyo, na kuna mwingine anaamini imani ameipokea kutoka kwa neno la Mungu na si lazima matendo. Alafu anawapima watu hao wawili na ananiambia jiangalie na nijiangalie, niko katika wokovu wa aina gani na wa misingi gani? Wokovu wa imani peke yake pasipo matendo, ama wewe yule mtu ambaye unaamini umeokolewa kwa imani ya Yesu Kristo na umepewa matendo ya Yesu Kristo na unapaswa uenende kwa matendo ya Yesu Kristo, kwa sababu utasimama mbele ya kitabu cha imani na vitabu vya matendo.
Amen.
So huyu ambaye anasimama kwa imani peke yake anashuka chini, anamweleza anafanana na nani na imani yake ni imani ya nani. Naweza kusoma tafadhali mstari wa 19.
Waraka wa Yakobo 2:19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
watenda vyema, na shetani nao wanaamini na kutetemeka.
Anasema mashetani nao, mashetani wanaamini na kutetemeka. So shetani ana matendo ya Yesu Kristo. Hapo mwanzo tumeongelea kuhusiana na hayo. So sasa hivi wana venye Mungu anazidi kufunua yale ambayo tumeanza kuyaongelea. Ni kwamba shetani yuko na imani kwamba Mungu yuko. Shetani anaamini Yesu Kristo yuko. Shetani anamtambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Shetani anamtambua Yesu Kristo kama mwana Mungu, Mungu mwana, na anatetemeka mbele zake. Shetani anamtambua Yesu kama mwana kondoo wa Mungu. Hiyo ni imani. Lakini shetani hana matendo ya Yesu Kristo. Na tukasema anaingia jehanamu kwa sababu atahukumiwa kulingana na matendo yake katika vitabu vya matendo, na ataingia ziwa la moto kwa sababu hana matendo ya Yesu Kristo. So mtu yote ambaye yuko duniani ambaye hana matendo ya Yesu Kristo, ama amini kwamba lazima uwe na imani ya Yesu Kristo na lazima uenende katika matendo ya Yesu Kristo, mtu huyo ambaye amesimama kwa imani hiyo moja peke yake, huyo anafananishwa na imani ya Ibilisi. Inaitwa mafundisho ya mapepo. Nasema hivyo katika kitabu cha Titus, Doctrine of Devils. Mali shetani, na shetani ni mjanja kwa sababu imani yake ni kwamba mimi imani yangu shetani ni mfano, haina matendo. Sasa shetani anachukua imani yake, anatafuta mtu wa kumwekea, anamwekea mtumishi, anamwekea mshirika. Inakuwa si imani ya Yesu Kristo, kwa sababu imani ya Yesu Kristo, imani ya mitume ni kwamba penye imani lazima kuwe na matendo ya Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Lakini imani ya huyu baba mwingine ni kwamba huyu baba mwingine yuko na imani tu ya Mungu yuko, na anachukua hiyo imani tu alafu anaiweka kwa washirika. Washirika wanakuwa wanasema sisi tuko na imani, hatuenendi kwa matendo. Hii ni imani ya nani? Ya shetani. Nani amewapatia imani? Shetani. Manake shetani ni baba, na baba huwa anapatia watoto kile ako nacho. Mungu ni baba, anatupatia kile yuko nacho. Mungu anatupatia uzima wa milele kwa sababu yuko na uzima wa milele. Shetani yuko na nini? Shetani yuko na imani ambayo haina matendo. Atapatia wapi? Mtu atakuja hapa ama tena kanisani amevaa vitu vimemshika, makalio yamebanwa, kifua kimebanwa, kifua kiko nje nusu. Alafu anakuambia usiangalie, usijaribu kuangalia mwili. Wewe uko kwa sheria, hata hujui. Mungu anaangalia roho. Huku kifua kiko wazi, huku kile kimebanwa kabisa, iko na sliti huko. Anaenda pale mbele anaongoza. Anakuambia usihukumu. Usihukumu. Imani hiyo ni yule baba ambaye anaitwa shetani ambaye haina matendo. Yesu ni Kristo na ana vazi refu jo, vazi refu ambalo limefika mpaka kwa miguu yake kwa Ufunuo 1, ukisoma yote chini.
Amefunga mshipi hapa. Hajaufunga huku chini kama wanaume ambao wamekaswali huku chini. Amefungia mshipi huku chini. Anaongoza ibada. Yesu amelifunga hapa kwa kifua chake. Kwa nini? Yesu anaangalia matendo. Mungu anaangalia matendo. So nashukuru hapa hakuna huo uchafu huo, kwa sababu Mungu anatusafisha kila siku.
Amen.
Na anakutuma ukasafishe wengine ambao kuna uchafu huo ili wapate toba na wapate kuokolewa. So tukiangalia hapo tunaona hivyo imani ya shetani haina matendo na anaihubiri na watoto wake. 2 Yakobo 2 naweza kusoma mstari wa 20.
Yakobo 2 mstari wake wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Yeye anasema Isaya kama imekufa.
Haizai.
Biblia yako inasemaje Petro? Asante. Biblia neno inasemaje yani? Waweza mpatia maiti? Yakobo 2:20.
Ewe mpumbavu,
Ya inasema ewe mpumbavu,
je, wataka kujua
je, wataka kujua
kwamba imani bila matendo
kwamba imani bila matendo haifai kitu?
haifai kitu?
Biblia ya Kimombo inasema but will thou know, O vain man, that faith without works is dead. Hapo kuna neno ambalo linaletwa wazi, imani bila matendo Mungu anasema imekufa. Ni imani iliyokufa. Na imani iliyokufa haiwezi kuingiza mbinguni. Haiwezi kufikisha hata mbingu ya kwanza, sembuse mbingu ya tatu. Imani iliyokufa haiwezi kupatia hata nafasi katika kanisa la kibibilia kwa sababu hujaokoka. Imani iliyokufa haiwezi peleka mtu mahali, ni kama imani ya shetani. Shetani uko na imani iliyokufa, na hiyo ndo anaitangaza kwa watu. Sinihukumu. Sinihukumu kwa yale nimetenda. Nihesabie haki kwa yale nimekiri. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni imani ambayo haina matendo ya Yesu Kristo. So tunaweza soma 21, 22.
Yakobo 2:21. Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichotenda alipomtoa mwanawe Isaka madhabahuni? 22.
Abrahamu baada ya kupokea imani, Abrahamu hakutenda chochote, lakini alipokea imani ya Kristo. Basi alipoamua amtoe Isaka, alienda kabisa akamchukua Isaka na akamtoa. Abrahamu akimtoa Isaka ni matendo ya nani?
Yesu Kristo.
Matendo ya Yesu Kristo, na akahesabiwa haki kwa hayo matendo ya Yesu Kristo. Abraham tulimwangalia huko, alikuwa ni mtu wa kusita sita. Abraham ni mtu wa kusita sita huko. Lakini tukiangalia hapa, Abraham akiwa na ujasiri ya kwenda kumtoa mwanae, inamaanisha Abrahamu alipokea imani ambayo hiyo kazi si yake tena, bali ni Kristo anaitenda kupitia Abrahamu.
Amina.
Mungu anasema, Yesu alipokuja alisema Abrahamu aliziona siku zangu na alifurahia. Ni siku gani? Siku ambayo Yesu alikuwa anashuka na Mungu akija kana Abrahamu. Wakimhubiria, wakimtia imani, wakimtia imani. Mungu anamhubiria Abrahamu, Yesu anamhubiria imani, anazidi kupokea imani, anazidi kuwa thabiti. Mungu anasema Abraham alihesabiwa haki kupitia lile tendo alilolitenda kwa kumtoa Isaka. Hiyo ndio inamaanisha. Ni swali anauliza, lakini ndani ya moyo anamaanisha hivyo. Tunaweza soma 22.
Yakobo 2:22. Unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilivyokuwa vinatenda kazi pamoja pamoja. Nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichotenda.
Ya imani inahitaji kukamilishwa. Imani bila matendo haikamilishwi. So Mungu anasema imani ya Abraham ilikamilishwa na matendo ya Yesu Kristo ya Abraham. Imani ya Abraham ilikamilishwa na matendo ya Abraham. Unaweza soma 23,
Yakobo 2:23. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa kwake kuwa haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu.
24.
Mnaona ya kwamba mtu huhesabiwa haki kwa yale anayotenda, wala si kwa imani peke yake.
Ya tunahesabiwa haki kwa matendo ya Yesu Kristo, si kwa imani tu ya Yesu Kristo peke yake, bali imani ya Yesu Kristo inaunganika na matendo ya Yesu Kristo tunapoenenda katika matendo ya Yesu Kristo. Mstari wa 25.
Vivyo hivyo hata Rahabu yule kahaba hakuhesabiwa haki kwa yale aliyotenda alipopokea wale wapelelezi na kuwaambia waende njia nyingine.
Ya anauliza swali, si hata Rahab alihesabiwa haki kwa kile alichokifanya? Rahab alipopokea imani ya Yesu Kristo, Rahab akapokea matendo ya Yesu Kristo kwa kuwahifadhi. Ili si tendo la kahaba. Ili tendo ambalo linatendeka ni kwa sababu kuna imani ya Yesu imeingia ndani yake. Na anaileta wazi, anasema nyinyi Mungu yuko na nyinyi, mmepiga Wamisri wenye nguvu. Nyinyi tumesikia habari zenu, sisi tunatetemeka, tunajua Mungu wenu ni Mungu wa kweli na Mungu wenu atatushinda sisi, ashatupatiana sisi kwenu. Rahab aliongea maneno haya. So Rahab tayari alikuwa amepokea imani ya Yesu Kristo. Na alipoambiwa basi weka kamba pale nyekundu, Rahab hakusita sita, kwa sababu amepokea imani ya Yesu Kristo. Kazi za Yesu Kristo ziko ndani ya Rahab. Rahab anafunga ile kamba. Hizi si kazi za Rahab, ni kazi za Yesu Kristo. Na kwa imani ya Yesu Kristo na kwa kazi ya Yesu Kristo, Rahab akahesabiwa haki.
Amina.
Na Rahab leo tunamuona kwa ukoo wa Yesu Kristo.
Amina.
Tunamsoma katika ukoo wa Yesu Kristo.
Amina.
Na Rahab akisimama mbele ya Yesu Kristo katika hiyo siku ya hukumu, Rahab vitabu vyake vya matendo vitasomwa kwa yale matendo aliyafanya kwa kitabu cha Yoshua 2. Yatasomwa, alafu jina la Rahab litapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu Rahab alipokea imani ya Yesu Kristo na akapokea matendo ya Yesu Kristo na akaenenda kwa matendo ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So 26,
Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa,
mwili pasipo roho, mwili pasipo roho imekufa.
kadhalika nayo imani pasipo matendo imekufa.
Imani pasipo matendo imekufa. Ni kama ukienda mochari, tumekuwa mochari hivi karibu hivi juzi juzi, na tutarudi huko tena kwa sababu ya kupumzisha mpendwa. So ule mwili ule mpendwa ukiuangalia umekufa. Ni kwa sababu gani? Haina roho. So angalia maiti, angalia maiti. Ni kwa sababu haina roho. Mwili bila roho imekufa. Alafu sasa angalia mtu ambaye ana imani lakini hana matendo, hana tofauti na maiti. Hana tofauti na mtu ambaye amekufa katika dhambi zake. So nikiona marehemu, ukiona mtu ambaye anaamini vile tulivyokuwa huko nyuma, anaamini ameokoka kwa imani lakini hana matendo ya Yesu Kristo, atazamii matendo, huyo mtu ni sawa na maiti. Ni sawa na yule yuko mochari na yeye yuko hapa. Tofauti yeye ako na roho, anaweza kutembea. Ako na uhai, anaweza kutembea, lakini hana tofauti kwa ulimwengu wa kiroho. Yule marehemu ambaye hana roho na yule ambaye anasema ameokoka na hana matendo, anasema ameokoka tu kwa imani na hana matendo, wote ni gora moja mbele za Mungu, amekufa katika dhambi zao.
Amen.
So yafaa nione hivyo na nimhurumie sana, na ujihurumie sana kama uko hivyo upate toba. So tukimalizia tutasoma Wafilipi 2, Wafilipi 2 So baada ya kupewa kazi za Yesu Kristo, Mungu anakuambia fanyia kazi wokovu uliopewa. Fanyia kazi wokovu kwa kuenenda katika kazi za Yesu Kristo. Wafilipi 2 mstari wa 12.
Wafilipi 2 mstari wake wa 12. Kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkitii siku zote, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi, bali sasa zaidi sana nisipokuwepo, utimize wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.
Ya Biblia ya Kimombo inasema, "Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation." Utendee kazi wokovu wako mwenyewe. Utendee kazi wokovu wako mwenyewe. Work out your own salvation with fear and trembling. With fear, fear inamaanisha hofu, kwamba haufai kufanya kile kiovu, kwa sababu ukifanya kiovu kuna moto ambao utabaki. Hakuna dhabihu inabaki baada ya kuelewa ukweli na kuendelea kuishi maisha maovu. So Mungu anasema ufanyieni kazi wokovu wenu, ufanyieni kazi. Hii kazi ni ya nani? Ni ile kazi ya Yesu Kristo. Baada ya kuokoka tunaambiwa tufanye kazi wokovu wetu, tufanyie kazi zile kazi za Yesu Kristo zinafaa ziendelee. Kabla hujaokoka kuna msalaba unaweza beba, lakini baada ya kuokoka kuna msalaba unaambia ubebe kila siku. So inafaa uelewe, kabla hujaokoka hakuna kazi, hakuna kazi unafanya kabla hujaokoka kwa sababu ya wokovu. Tumesoma Waefeso 2 mstari wa 8. Umeokolewa bila matendo yako, bila kazi yako. Kabla uokoke, kabla msalaba, before the cross, hakuna kazi ya wokovu. Haufanyi kazi ya wokoke. Lakini ukishaokoka sasa, ukishapo imani ya Yesu Kristo na matendo ya Yesu Kristo, unaambiwa sasa fanya kazi hapa, fanyia kazi wokovu wako. Wewe una hiyo line. Kabla hujaokoka haufanyi kazi. Lakini ukishaokoka waambiwa kile ambacho umepokea matendo ya Yesu yafanyie kazi. Fanyia kazi wokovu wako. So hiyo ndio Mungu anakupatia na ananipatia, na ni ni Mungu anafanya hiyo kazi. Mstari wa 13.
Wafilipi 2:13. Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu
Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu.
kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema,
Ya hivyo ndo Mungu anasema ni yeye anatenda hiyo kazi ndani yenu. Mbona anatenda hiyo kazi ndani yetu? Tukimaliza na mstari wa 15.
ili msiwe na lawama
Ili msiwe na lawama. Fanyeni kazi wokovu wenu ili msiwe na lawama
wala hatia,
wala hatia,
bali muwe wana wa Mungu
bali muwe wana wa Mungu, bali muwe wana wa Mungu bila lawama, bila hatia. Hii ndio kutendea kazi wokovu wetu kupitia Roho wa Mungu. Endelea.
wasio na kasoro katika kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka,
Wasio na kasoro, nisiwe na kasoro, usiwe na kasoro katika hiki kizazi kilichopotoka,
ambacho ndani yake ninyi mnang'aa
ambacho ndani yake nyinyi
kama mianga ulimwenguni.
mnang'aa kama mianga ulimwenguni. Natumai Mungu amekazi kila kitu. Waweza andika tu hii hapo chini, ama kama umebakisha nafasi hapo juu kabisa itakupatia mwelekeo vizuri. Naweza andika Wagalatia 2:16, Wagalatia 2:16, Waefeso 2:8 mpaka 10, Ufunuo 2:20.
26, Ufunuo 2:26, Wafilipi 2:12, 13, Yakobo 2:14. Tarejelea tena Wagalatia 2:16. Waweza ni 2 2 2 2 2 2 mpaka mwisho. Wagalatia 2:16, Waefeso 2:8 mpaka 10, Ufunuo 2:26, Wafilipi 2:12, 13, Yakobo 2 anza 14 mpaka 20, 26, kama ni 24, 26. So tumai Mungu ameniweka na amekuweka sawa zaidi, na ukielewa zaidi Mungu anaweza kutumia na kanitumia pia zaidi, kwa sababu hiyo ndio Injili. Cha tuamini tuombe. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako Bwana. Mungu, inakupendeza kwamba utufundishe zaidi na zaidi neno lako kupitia Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa imara katika Injili Bwana, ili wengi wapate Injili ya kweli na wapate kuoshwa na kutakaswa Bwana kupitia katika ule udanganyifu. Mungu pewe sifa na utukufu Bwana. Saidia katika mafundisho haya yazame ndani yetu Bwana, tuyajue zaidi na zaidi Bwana, ili tutakapotoka kwa wengine pia watakaposikia, utakapotutumia zaidi na zaidi Bwana, wengi watakuwa wamewekwa katika imani ya kweli, kwa sababu mwanadamu ataokoka tu Bwana ile tu siku atasikia injili ya kweli. Kila asiposikia injili ya kweli Bwana, tabaki katika udanganyifu. Tusaidie Bwana katika injili ya kweli uliyohubiri na unaotufundisha. Na kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukishukuru. Amen. Sawa sawa.